Omondi, Eric Omondi, good job. Niliwaambia Eric Omondi alipanga hii kitu na tulipanga na yeye tukasema ni sawa. Hii Arsenal fans wanapiga kelele, wanavoroja sana. Bana mpaka Eric anafunga bao. Bao kali jamani, bao. Bao inaongelea mpaka sasa hii, mpaka kwa media. Alafu ni big fish na tumbo yake kubwa, kazi ni kuruka kwa uwanja before game. Ati inspection, is inspection of the pitch, see what ati wana inspect pitch. Pitch gani bro? Tumbo mmejaza, kelele mmepiga one week, 2 weeks mmekuwa mkiweka mapress, mkaongea mpaka mmesani press Kenyan Saka, si Kenyan what, mmeleta wote na tumewapiga wote nao. Na tumewambia mtulie. Hii squad ya Manchester United ilikuwa mpaka na wasanii akina Ekodida. Ha? Costa Ojwang. Nyinyi mko na mpaka Khaligraph Jones. Mpaka watu wa Mboma kina Tumbili. Tumbili amekanyaga pira karibu karibu kichwa iende jameni.
Na nilijua tu watu wa Manchester United ni wakora. Hao ni wezi. Because tulikubaliana watu wenye wanacheza hii game ni players ambao wana creating content. Hatukusema watuletee serious players wa kutoka KPL. Hata sisi wangetuambia mapema tuko na players wa kutoka KPL. Next time tunataka tupange, alafu tulete serious players wa kuchezea Arsenal wenye tunatoa mpaka kwa KPL ndio kajulikane. Hiyo return league sisi kama Arsenal tumejipanga, tuko ready, more than ready. Kaende kaende.
Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Time. Acha tuongee sana. Idiot anasema tete aongee sana na wanaongea sana wajui kucheza. Niliwaambia mtulie. Huko Nyayo Stadium. Sijakuwa lakini niliacha base commander Eric Omondi huko na kijana inspector huko YY Kalbugwa nani watu walikuwa huko mpaka Ikodida. Mungewin aje? Mungepiga Manchester timu kubwa aje? Niliwaambia mtulie. Basa.
Huyu ni assistant coach ni nini?
Sasa unaogopa nini? Haya.
Huyu ni assistant coach.
Mbona una shout?
Ni nini? Simama hapo.
Ngoja huyu boy wewe tulia.
Simama hapo. Wewe simama hapo.
Tulia.
Mama, wewe simama hapo usikize.
Ngoja. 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 Ngoja.
Kuja ni assistant.
Mtakupea chance ya kuongea.
Sio nyi wote mmekuja huko.
Ngoja.
Nani? Nani? Niongeleshe ni mimi.
Sawa.
Niongeleshe ni mimi.
Haya.
Niongeleshe ni mimi.
Haya, nyamaza tuongeleshe huyu jamaa.
Niongeleshe mimi.
Haya, wengine wanaweza nyamaza.
Haya.
Haya.
Tulia.
Niongelesheni.
Haya. Tunataka kujua maplayer wenye wako hapa juu, nani amekuja kwetu?
Nani?
Anaitwa nani huyu?
Big fish. Big fish.
Yule jamaa wa mapranks.
Umeniita.
Nini?
Ama amekuwa na tuprank.
Hapa.
Niki kuja.
Tumekuita naye.
Nikamwambia Msikize.
Umefanya nini na Niki?
Nikamwambia Niki, nyinyi tumeona maplayers wenyu wengine hawafai kucheza.
Kama
Akasema ngoje. Akasema pia nyinyi. Umeona amejitrap yeye mwenyewe.
Hakuna Wewe ndio unasema.
Ngoja, ngoja.
Sema idiot ataongea. Idiot ataongea.
Huyu boy amekuja akasema pia nyinyi mko na mamluki. Hata hiyo jina mimi nimejua leo.
Mamluki.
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 Hiyo ni ukweli. Hiyo ni jina Ezra.
Unasikia? Unasikia? So, nikamwambia ingia kwa timu yetu.
Let me talk, let me talk, let me talk.
Kila mtu afungue YouTube.
Kuja uone kama kuna mamluki. Boy wangu akasalimia kila mtu. Kona hakuna mamluki.
Huyo alikuwa na shoot content.
Haya, sasa wacha sisi tushoot content tukitafuta mamluki.
Si ni kitu ya Sasa mimi kama captain sitaki kushoot content, mtoke, mtupatie time yetu.
Sasa sisi kama team tutacheza peke yetu.
Sawa, ni sawa. Haya sawa, tokeni muende. Nyinyi ndio mlituitisha game. Nyinyi ndio mlituitisha game.
Bora tuwapige. Bora tuwapige. Bora tuwapige.
Mwambia hao Arsenal fans walikuwa na mdomo. Si umesikia ni Big Fish?
Nilisikia wakiuliza
Amepost video mingi kushinda taje.
Sagara.
Yes.
Man United fans beat Arsenal fans pale Nyayo Stadium.
Yes.
3-2 goals.
Hiyo kitu ilikuwa wazi. Manchester United na Arsenal. Arsenal tushaoa. Tupewe bibi yetu tukae nao kwa nyumba. Tumeoa Arsenal. Tunaipiga Kenya na tunaipiga UK London.
Mafans,
Ma players na ma players. Kunya akifanya hivi, Eric Omondi pia na ni mbaya.
anafanya hivyo. Maxi pia anafanya yake accordingly.
Na niliwaambia hao Arsenal fans walikuwa na mdomo.
Tumesikia ni Big Fish.
Nilisikia wakiuliza.
Amepost video mingi kushinda touches. Oh, almost videos na post before game.
Ati?
Videos mingi kushinda touches zake. Nicky Big Fish. Useful idiot. DJ Kwal. Nani tena wa Arsenal? Akina Sisi Madi.
Before kick off pia walikataa kucheza.
Akina Mr. Joe. Watu wote wa Arsenal, ma content creators wote hakuna kitu wanajua.
Unasema videos wamepost ni mingi kushinda?
Kushinda touches zenye wamecheza kwa uwanja.
Uli expect kupiga hiyo
Bro, kwani nikishawacha base commander hapo Eric Omondi, mimi sikuwa nilituma watu. Unaona? Base commander. Unacheki? Assistant base commander. YY. Karl Mbugua. Jamaa wa kupanga. Mtu wa kupanda na kushuka. Msanii mwenyewe. Eric nani Eko Dida.
Eko Dida.
Aka bana niliwaambia hapo hata niache hawa watu nitoke niende shughuli zangu.
Hata Costa Ojwang alikuwa area.
Hata Costa Ojwang alikuwa area.
Eh?
Ah. Inakaa tu yani Manchester sasa ni kama Kogalo Nyamridhi.
Nyamo ite.
Ina nyamo teams, kila team sasa inaua.
Umesema wewe uko Kwale.
Nilienda kwa wale, niko sasa niko Kwale.
Uko Kwale uliwacha wale.
Nikawacha wale huko na wale washapiga wale wengine.
Imagine wewe haujakuwa.
Yes.
Na bao zimekuwa 3-2.
Script nilisema ni the same bro. Kunya 3-2. Kenya Nyayo Stadium 3-2. Tunataka kama wanataka wako na nguvu tena. Watuite tena. Watuambie kama si Nyayo. Tuende Kasarani ni 3-2. Manchester United ndio team, the only team inaweza kupea fake hopes. Na ni trap. Ukiona Manchester United imeweka 2 alafu nataka kuanza ku equalize. Inakuwa ni shida na ni tabu. Na itasumbua. Na wameona tu walikuwa wameweka 2-2. So unaona ni kawaida hata before hata wameamuka before wakae.
Watu walilia sana Bao.
Tu.
Watu walilia sana wao Mombasa wajai grao, tumeona Nyayo imejaa.
Bro, hii kitu bwana, hii kitu acha nikwambie mafans wa Manchester United na mafans wa Arsenal hapa Kenya tunapenda mpira. Wanajua. Na tulisema hivi, hii mambo yote Arsenal wanasemanga oh, ati Manchester team ndogo nini, tulikuwa tunataka tumalize na mafans sasa. Tushamaliza na players, tunajua vizuri Manchester ni wakali. Hiyo ndio kila mtu anajua. Manchester United ni Inapiganga Arsenal.
Wakali.
Lakini sasa ilikuwa baki mafans. Hatuko tumeingia kwa mafans. Sasa tushamaliza mafans, sasa hivi tuko na peace. Hakuna mtu Arsenal anaweza
Unadhani tunaweza fanya nini ama fans pia wakuje kwa local football? Wenye wamejaa hapa kwa magame ya mafans.
Mimi kitu nasema unaona hii kama hii kitu. Hii kitu kuna ma content creators wali push job. Hapa KPL kuna pesa inatolewangwa. Inatolewangwa hapa KPL, inatolewangwa ya kupush job, ya kumarket event.
Marketing.
Marketing, proper marketing.
Proper marketing.
Hii kitu tulipiga vizuri na tulijua vizuri. Hata kina Mazagala wakose hapo. Watu watajaa. Na hivyo nimefanya kunaona hii kitu ilikuwa ishapangwa, tukasema mazee watu wakuje kwa wingi.
Umesema bora umwambie tu fan tupatane Nyayo.
Tupatane Nyayo, mafans watakuja.
Hata wajali kama huko Wanapatana tu.
Si ndio? Wanapatana tu na mambo inachemuka. Ni hivyo sasa, tukae tu chini watu wa sports, FKF nini wakae chini waone venye wataangalia creators. Creators wanafanya kitu ikakuwa memory, yani itakuwa kitu tamu sana. Na itabaki itakuwa memorable.
The next team, The next team ya fans ungetaka ni team gani?
For the longest time. Mimi nataka Chelsea. Manchester United tupewe tena Chelsea. Chelsea walisema unajua sasa hapo kwa EPL hata hawa washajua. Manchester United imeoa kila timu za kwa EPL. Tumebaki na mafans. EPL si Manchester imepiga Chelsea home and away. So tunataka mafans wa Chelsea. Hao pia wajikusanye.
Sasa nikuulize, ukiweka CEO wa Chelsea, nani tena ni fan wa Chelsea Kenya?
CEO wa Chelsea angalia Naona wanajaribu Master Vibe.
Kwani unataka wacheze peke yake? Wawili.
Wawili.
Sasa Ashani anaweza cheza mpira.
Ah, bado kuna Samiro.
Oh, Samiro.
Watatu.
Yeah. Tuseme sasa ni Samiro peke yake. Juu hapo si wa Chelsea sioni akili.
Samiro ndio player serious hapa. Hao ni content creators. So kitu tunasema tu watu tukae tu chini tupange tu hii game. Ndio nice tena tuende hapo Nyayo tena. Tuwapige tena yamekuwa ni mafans na players.
Ni mbaya.
Tunapiga hao watu home and away na far away.
To lose.
Eriko, Eriko, Eriko.
Kalonje, Neema mko wapi? Neema kwa wapi?
Neema yuko hapa.
Kalonje. Tunawaamini hao si. Tumereinforce ya. Tuko 2 2 1, si ndio?
2-1.
Lakini kusema kweli sasa tungekuwa kama 5, si ndio? Yeah. Sasa mazee defense wengine wetu tunayema sakata. You see huwa tucheze every day, si ndio? Ah, hizo opportunity. Nani alipewa ball? Ni wewe? Kama hizo tu. Juu pia saa zile unacheki saa zile nimetulia, kwanza yeye kwa ananisaidia sana. Tutulia tukipasa ball tuna hiyo bus, yeah? But tunadai sana mazee. Kalonje vile imeingia na Neema, eh? Alafu venye Anto amesema defense.
Sasa hii to defense sana.
Kama sisemi kwetu 1 kama mbaya, but 20 24 venye umesema hapo bro. Tukiwa 3 ama 4 tuko safe. Si ndio? Alafu tunaweza manduki pia za katikati. Kama au jikiwa bao ya kwanza. Wana expect kwa niipe nani mawe. Wana expect mawe, si ndio?
Wanasikia.
Niko sambamba.
Kidogo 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 decorum.
Arsenal, eh?
Hey.
Arsenal, ah. Arsenal power.
Power!
Sisi tunataka tuseme hivi.
Yes.
Hatujapigwa na Manchester United.
Wapi?
Tumepigwa kweli?
Hatujapigwa.
Sisi we are our brothers keepers.
Yes.
Tuliamua hivi.
Yes.
Manchester United wamekaa 13 years bila kubeba kikombe yoyote.
Jamani.
Ni 14, eh?
14.
Tukaamua at least wakuwe na kitu ya kubeba.
Kweli.
Sisi we are fresh from winning the Premier League.
Yes.
Tukaamua hao wabebe hii kikombe yenye haina jina.
Yes.
Kikombe yenye imetengenezewa hapa hivi jua kali.
Yes.
Kikombe yenye imetoka Nairobi Sport House hapa hivi.
Hapana, hajatoka Nairobi Sport House, imetengenezwa kwa welding mali hapa Kariobangi na Hapa Kariobangi.
Oh, pale Kariobangi.
Huyo mzee mwenye alitengeneza niliwapatia contact.
Ah.
Ni jamaa wangu.
Very nice, very nice, very nice.
Jamaa wa dirisha.
Mimi nataka niseme hivi.
Yes.
Sisi kama Arsenal fans tulikuwa tumetulia na mabibi zetu.
Yes.
Tunafanya shughuli zetu.
Yes.
Hawa watu wa Manchester United, Mama Esther wakatubembeleza.
Yes.
Ati please, please.
Please.
Hii ndio chance ya sisi kushinda kikombe.
Yes.
Wewe ungekataa?
Sasa utakataaje? Tuliscript hivyo, lakini pia wameenda over the script. Ilifaa tutoke 2-1, wakuwe na 2, tutoke 1. Wakaingiza watu ambao waeleweki, ambao wako kwa script, ambao wako wamepewa script itaenda hivi.
Kabisa,
Wakaongeza mabao.
Yes, and we will take charges yetu kwa tumeshasema mapema. We will take personally charges. We will sue every guy wa KPL mwenye amechezea timu ya Eric. Hao tunaenda kuwa sue. Sababu hii mpira ilikuwa content creators, sote tunajifurahisha. Alafu tunashangaa bana. Lakini saa hizi wanaenda goons bana.
Tunawaona wako town sasa tunawaona.
Saa hizi.
Na wanatumulika.
Na wanatumulika. Kitu mzuri tumesema hivi. At least Eric Omondi na kikundi yake wamepata hiyo kikombe hata kama ni ya welding. Sasa at least Bruno Fernandes na kina Cunha, kwa sababu hakuna kitu kingine wata celebrate, tunajua hakuna kitu kingine watachukua. Sasa hizi ako na kitu wawapelekee.
Eric Omondi akileta mganga kwa uwanja tulidhani ni content. Ule mganga tumefuatilia mambo yake, ni mganga wa ukweli.
Yes.
Huyo mganga tunamjua. Ashaikwamisha couple fulani pale Rongai.
Kabisa.
So Eric, we are going to take this one very serious kwa kuharibu game. Umeleta mganga akafanya mambo yake. Sisi tulidhani una shoot content. Tukifind out huu mganga ni ukweli.
Alafu mimi niwaulizaje?
Yes.
Si tulifanya parade yetu hapa hivi Archives?
Yes.
Si tulifanya parade mara mbili?
Ndio.
Tukapeleka watu mpaka Ngong Hills.
Yes.
Wengine wakatembea mpaka Thika Road.
Yes.
Muliona tear gas pale popote?
Hakuna.
Muliona tear gas pale popote?
Hakuna.
Sasa tukisema hii event ya yenye tumefanya leo Nyayo, hii game, si mumeona tear gas?
Ndio.
So clearly wale ni magoons walikuja pale.
Yes.
Walikuja hapo hivyo wanataka kutupiga.
Yes.
Mpaka some of us hatukucheza juu wako na fujo, wameibia watu, simu za watu zimeenda.
Na players wameibiwa majezi.
We are very lucky.
Return game. Actually, return game. Tutawapatia match sasa ya ukweli.
Yes.
Watupatie watu wa ukweli, wale wenye tunajua mambo iende hivyo.
Yes.
Sasa Rico, mpaka unaenda kuleta watu wa KPL jamani.
Na hii kitu ni serious. We are very lucky actually to be alive hapa kwa sababu wale Eric ameleta pia wakora. Walikuwa wanahakikisha baada ya hapo tunapigwa na wakora. Umeona tear gas. We are very lucky, tunashukuru Mungu.
Players wetu walirusha tear gas kwa changing room yetu.
Yes. Kwa changing room imerushwa.
Tukairudisha nje.
Can you imagine? Alafu pia kuna Echo Dida na YY na Ezra FBI niliwaona kuna kitu walikunywa kabla ya game ianze.
Kabisa,
Kuna kitu walikunywa. Kuna kitu walikunywa. Hiyo kitu tutaangalia.
Ndio ujue hata hiyo game wali outsource. Mtoto wa Eko Dida alikuwa anafanya nini kwa uwanja?
Makosa. Mimi wacha nikwambie.
Walikuwa na outsource mpaka kwa under 10.
Kabisa. Alafu kitu kingine, si muliona Ghost Mulee coach wetu? Yes. Si unaona hakuwa anaona vizuri? Si ni ule mganga alimrushia voodoo kwa macho. Coach angekuwa anaona vizuri, hii timu tungeipiga vibaya.
Ni mbaya hiyo.
Wewe, Arsenal eh? Arsenal! Arsenal eh? Arsenal!
Tulia captain pale. Hii ni kubwa sana, sema mbaya.
Alafu mimi niwaulizaje?
Yes.
Si tulifanya parade yetu hapa hivi Archives?
Yes.
Si tulifanya parade mara mbili?
Ndio.
Tukapeleka watu mpaka Ngong Hills.
Yes.
Wengine wakatembea mpaka Thika Road.
Yes.
Muliona tear gas pale popote?
Hakuna.
Muliona tear gas pale popote?
Hakuna.
Sasa tukisema hii event ya yenye tumefanya leo Nyayo, hii game, si mumeona tear gas?
Ndio.
So clearly wale ni magoons walikuja pale.
Yes.
Walikuja hapo hivyo wanataka kutupiga.
Yes.
Walikuwa wameanza kuibia watu.
Mpaka some of us hatukucheza juu wako na fujo, wameibia watu, simu za watu zimeenda.
Players wameibiwa majezi.
Na hii kitu ni serious. We are very lucky actually to be alive hapa kwa sababu wale Eric ameleta pia wakora. Walikuwa wanahakikisha baada ya hapo tunapigwa na wakora. Umeona tear gas. We are very lucky, tunashukuru Mungu.
Players wetu walirusha tear gas kwa changing room yetu.
Yes. Kwa changing room imerushwa.
Tukairudisha nje.
Can you imagine? Alafu pia kuna Eko Dida na YY na Ezra FBI niliwaona kuna kitu walikunywa kabla ya game ianze.
Kabisa,
Kuna kitu walikunywa. Kuna kitu walikunywa. Hiyo kitu tutaangalia.
Alafu kitu kingine, si muliona Ghost Mulee coach wetu? Yes. Si unaona hakuwa anaona vizuri? Si ni ule mganga alimrushia voodoo kwa macho. Coach angekuwa anaona vizuri, hii timu tungeipiga vibaya.
Mbaya.
Vibaya. 0-0. Ana amefunga bao ya ngapi? 0-0. Ni mbaya. Ya pili ni mbaya. Ni mbaya. Niko ndani. Huyu amependa mwenyewe. Striker Gyökeres. Amaliza piga, tunangoja mama sasa.
Celebration ni
Weka mask.
Ni mask. Ah. Sema eh.
Wapunguze midomo.
Mama ingia.
Wamekataa. Lakini ni kama washarudi. Wanakataje na hii? Hata yangu si wametoa.
Ni mbaya, ni mbaya.
Mpiga watu kama wezi.
Ushachukua bwana.
Last man, last man, last man, last man. Ni mbaya.
Ah, weka
Ni mbaya. Weka mawe.
Eh.
Kylie Jenner use fear, pum pum. Take with Tiger from China, pum pum. So China does the Kylie brother, pum pum. Them say me love sing bout me pum pum. I got a classy pum pum, me pop me pum pum. My man right here him love me pum pum. So me nah stop sing, skin out me pum pum. You a black pum pum and tiny pum pum. White pum pum, Hispanic pum pum. Asian pum pum, Indian pum pum. Every man and every woman come from pum pum. Kim say she nah give a Kanye the pum pum. So Kanye move on to Julia pum pum. Then Shanae pum pum, Peter Kim pum pum. So Kanye go buy out beside a Kim pum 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 power. This a pum pum power. Pat up your pum pum, your pum pum a power. Pat your pum.